Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaliweka wakfu, e Bwana, kanisa hili la TAG City Harvest Mwanza kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake, kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu, na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya kutekeleza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuvuna ulimwengu kwa ajili ya kutimiza dira ya maendeleo ya kanisa letu la TAG. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya kuandaa washirika kuwa watumishi katika nyumba ya Mungu, kufunza wanafunzi, kulelea vipawa na karama na huduma nyingine nyingi katika kanisa. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya kulijenga, kulikuza na kuliimarisha kanisa ambapo Kristo atainuliwa na litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, na wanafunzi watatiwa mioyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa shukrani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha kufanyika na kuombea imani wale watakaoabudu na kuhudumu hapa sasa na siku zijazo. Watu wote tunaliweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya kufundisha kweli za milele za neno la Mungu kwa Wakristo katika kumwabudu Mungu na kuifanya kazi ambayo kanisa hili limeitwa kuifanya sasa na hata milele. Amina.
Na sasa e Bwana, umetukusanya watoto wako katika viwanja hivi na sisi katika ukumbi huu, na sisi e Bwana, kwa moyo mmoja na kwa pamoja tunaweka wakfu kanisa letu hili la City Harvest kuwa mahali ambako Mungu wewe umepachagua katika eneo hili, mahali ambapo watu wengi kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini watakuja na kukutanika hapa kwa lengo la kukuabudu wewe na kukusifu na kukutukuza. E Bwana, tunaleta maombi haya kwako asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana kibali chako kikuu sana kwa watu wako watakao kuabudu mahali hapa, ikaonekane na kuthibitika ya kwamba wewe Mungu umetenga pia muda kwa ajili yao, wakakuone wewe Mungu anayekutafuta, wakakuone wewe Mungu anayekuabudu, na ya kwamba eneo hili utalitenga kuwa wakfu kwa ajili yako, na ya kwamba kanisa lako tuliojifunza habari zake litakuwa hai, litakaloonekana kwa watu wote, na kazi njema ambazo Mungu ulizifanya katika ulimwengu huu zamani zile za uwepo wako katika mwili utadhihirisha e Bwana katika kanisa letu la City Harvest. E Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako mkuu sana ukafanye e Bwana ishara, miujiza na maajabu yako vikatendeke katika eneo hili, kuthibitisha uhai wa uwepo wako kwa vitendo na kwa nguvu nyingi za Roho Mtakatifu, kwa ishara na ajabu na kwa mafundisho sahihi yatakayoponya na kuokoa roho za watu wengi zilizo katika giza kukurudia wewe Mungu wetu uliye hai. Mungu, tunaomba yeyote na siku yoyote atakayesimama katika kanisa hili kukuabudu na ama kukutumikia, Bwana, wingu lako la utukufu wako mwenyewe likashuke katika ibada hii, likashuke katika kusanyiko hilo na kudhihirisha ya kwamba wewe Mungu umekubali, ya kwamba umekubali kusimama na kutoa na uweza, wakawa na kibali, wakawa na kipawa kitokacho kwako, Mwanza, lakini katika mikoa mingine iliyo kando kando, katika kanda yote ya ziwa na nje ya kanda ya ziwa, katika Tanzania na katika nje ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana ukawatumie, ukafanye huduma zozote zitakazofanyika hapa, zimbadilishe mwanaume, zimbadilishe mwanamke, zimbadilishe kijana, zimbadilishe mtu mzima, akuelekee wewe Mungu ambaye umemuumba na kumweka hapa. E Mungu, ninaomba kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu wetu na umeturidhia, ukaibariki sasa e Bwana ukumbi huu, lakini ukabariki kanisa, wale watu wanaokujia wewe Yesu, wanaokimbilia kwako, wakaone matokeo ambayo walitamani wayaone miaka mingi iliyopita, kwa kuwa wewe Mungu umekusudia kufanya maajabu. Na sasa e Bwana, tunaweka wakfu kanisa lako takatifu ambalo wewe mwenyewe utalitumia kusema na watu wako, kufanya ushirika na watu wako, kujidhihirisha na kufikisha ujumbe wako kwa dunia kupitia City Harvest na kupitia watumishi wako, kupitia mchungaji Kayamba, kupitia mchungaji Dondo na wengine ambao watafanya kazi na kanisa hili, kupitia jina lako takatifu lenye nguvu na uweza, Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Katika jina la Mungu Baba
In the name of God the Father,
na katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, sasa natangaza kuwa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God City Harvest Mwanza limewekwa wakfu.
in the name of God the Son, in the name of God the Holy Spirit, now I declare this Church of Tanzania Assemblies of God, City Harvest has been